Sina shaka uko vizuri. Karibu sana hii leo ikiwa ni asubuhi nzuri kabisa na ni Jumatatu ya siku ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza, siku ambayo hii leo ilitangazwa kuwa mwisho wa wale ambao bado hawajasajili kwa alama za vidole. Karibu sasa tuweze kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo kuhusiana na siku hii ya siku ya jana, namna ambavyo imeenda. Na magazeti mawili ya Daily News pamoja na HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nitakusomea vichwa vya habari. Nianze ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo. Hii leo habari kubwa ni ya watakaoshindwa kusajili hadi leo. TCRA yaeleza hatma ya fedha kwenye laini. NIDA yasema hadi sasa Watanzania asilimia 85 wamesajiliwa. Ipo hiyo kwenye ukurasa wa mbele, ndo habari kubwa ambayo imepamba gazeti hili na kwa kina kabisa inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na wanafunzi 4317 vyuo vikuu wapatiwa malazi. Katika ukurasa wa pili kuna undani wa taarifa hiyo. Na serikali yaja na mkakati kuzuia mimba shuleni. Lakini pia sheha achomewa nyumba uandikishaji wapiga kura. Kwenye ukurasa wa tatu utaweza kufahamu kinaga ubaga cha taarifa hiyo. Serikali yaokoa bilioni 4.7 ununuzi wa magari. Katika ukurasa wa tatu utaweza kusoma undani wa taarifa hiyo. Habari katika picha hii leo inaonyesha mamia ya wananchi wakiwa wamekusanyika katika viwanja vya Mbagala Zakhem, Dar es Salaam, kujisajili kupatiwa namba za vitambulisho vya NIDA kwa ajili ya kusajili laini zao kwa alama za vidole. Hiyo jana hiyo. Na ukipata nakala hii leo ukurasa wa mbele upo hivi gazeti hili la HabariLeo. Kwenye upande wa michezo, Simba yaondoka Mwanza kibabe. Lakini pia Tanzanite yaanza vyema kombe la dunia na Emel awashukia waamuzi. Ipo hiyo kwenye ukurasa wa michezo. Lakini pia hawa nitarejea aja na mpera ni kwenye ukurasa wa michezo hiyo, na habari ya burudani ipo hii leo gazeti hili la HabariLeo. Muonekano wake kwenye ukurasa wa michezo hii leo HabariLeo linaonekana hivi. Hakikisha unapata nakala yako uweze kusoma undani wa taarifa ambazo zimeandikwa. Upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa hii leo habari kubwa kabisa imeandikwa siku ya hofu kwa watumiaji wa simu. Ni siku ya hofu kwa watumiaji wa simu ndo habari kubwa imepamba gazeti hili. Na habari nyingine ni ya waziri mkuu ahamasisha ukuaji sekta ya utalii. Lakini pia bodi ya nyama yatangaza operesheni bucha zilizo chini ya kiwango, na ofisi ya mwanasheria mkuu yaokoa bilioni 10. Hayo yote yameelezwa humu kwenye gazeti hili la Daily News hii leo. Ukipata nakala yako utaweza kutazama habari ambayo zimeandikwa. Na muonekano wake hii leo kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Daily News linaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaweza kusoma undani wa taarifa zote ambazo zimepamba gazeti hili. Upande wa michezo, habari kubwa, Simba ya ng'ara kanda ya Ziwa. Lakini pia Tanzania yaitwanga Uganda chini ya umri wa miaka 20 kufuzu kombe la dunia. Lakini pia baada ya kufungwa mfululizo, kocha Yanga ajipanga na michezo ijayo. Hayo ndo ambayo yameandikwa kwenye ukurasa wa michezo hii leo gazeti hili la Daily News. Hakikisha unapata nakala ya gazeti aidha la Daily News ama la HabariLeo ili uweze kupata undani na kinaga ubaga cha taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa. Kuna makala mbalimbali, habari za kiuchumi na burudani zipo zimesheheni kwenye magazeti haya yote. Mimi naitwa Brown Jonas, asante na uwe na siku njema.